ZumaridiNews TV.
Njoo mtumishi wa Mungu tupe ujumbe wetu. Naomba sasa tutulie. Naomba usikilize jinsi Mungu alivyomtuma kuzimu, kwanza alivyomnyofoa kwenye mwili, alimnyofoa nyofoaje. Naomba utulie kabisa, utusikilize,
Ainuliwe mfalme, ainuliwe baba yangu, ainuliwe mtawala wa dunia, ainuliwe mtawala wa dunia, ainuliwe mtawala wa dunia tena baba yangu. Ninapenda kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa neema yake hata kuwa hapa sasa. Ninamshukuru sana baba yangu, lakini ni baba yetu wote, msije mkapata wivu jamani, ni baba yetu. Amina. Ilikuwa ni jana mida ya asubuhi hivi, baba aliniaga, alikuwa anaenda mjini, akasema, akaniambia, Diana, kaa vizuri, kaa sawasawa hapo, maana una kazi na Mungu. Nikasema amina, nikatulia, maana huo usiku wake Mungu alikuwa ameshasema nina kazi na wewe baadaye. Nikawa najiuliza baadaye gani? Maana mimi mara nyingi nimezoea naenda usiku, na huo usiku nimeenda nimerudi. Sasa nikawa nasema baadaye gani? Nikamwambia baba, hii baadaye ni ipi? Akasema kuna kazi, ukishaambiwa kazi ina maana kuna kazi. Kwa hiyo ukae vizuri, ukae tayari kwa ajili ya nini? Ya kazi. Nikasema amina. Mimi nikaendelea kujivuta pale, kweli na uji kwa umechelewa. Sema amina, baba akawa ametoka ameenda, na mimi nikawa nimebaki ndani. Kweli muda mfupi tu, yani nilichukuliwa kwa namna ambayo sijawahi kuchukuliwa hata siku moja. Yani ile ni zaidi ya ubabe, sijui nilibebwaje. Ila ninachokumbuka kwamba nilifika tu yani ni kama nilinyanyuliwa nikapelekwa, alafu mwili wangu ukatupwa chini. Umeona, nikawa nimeondoka namna hiyo, lakini kwa kasi kubwa, haijawahi kutokea. Nilienda nilipata adhabu nzito. Adhabu nilipigika kweli kweli, sio kupigwa kama hivi mnavyopigwa makofi, kule wanapiga. Yaani unapigwa mpaka unasikia mwenyewe kichwa na hivi vile lile vazi lenyewe ulilovishwa unasikia kwanza linakata kata kata. Yaani ni kama linatolewa afu ndio unatandikwa kwanza.
kwa sababu alichelewa. Ndipo mwambia harakisha ili Mungu akuchukue. Kwa hiyo ule muda ukapita, yuko pale anazugazuga pale.
Ndio.
Kwa ndio maana akachukuliwa kwa ghadhabu na hasira kwa kuchelewa muda wa Mungu.
Kwa kweli. Ndio baba. Kwa hiyo pale nilipigwa kweli kweli. Nilipokuwa nikipigwa nikakumbuka yale maneno ya baba yangu kwamba baba, nikawa namuita baba Mfalme Zumaridi, baba Mfalme Zumaridi, nitie nguvu, lakini naomba uniombee msamaha kwa baba. Niombee msamaha baba. Baba niombee msamaha. Lakini cha ajabu baba aliongea neno moja tu kwa baba yake. Ni kweli nikawa nimesamehewa ile adhabu. Nikawa nimeachiwa kule.
Yaani nikamtokea kule pale pale nikafanya hivi, Baba naomba umsamehe.
Ndio.
Nikapotea, akasamehewa.
Nikasamehewa, nikaambiwa uko tayari kwa kazi? Nikasema amina. Uko tayari kwa kazi? Nikasema amina. Akasema sasa kazi ya leo ni ngumu. Unachagua, kuna kuacha mwili ukabaki hapo ulipo usiamke tena. Roho yako ikabaki unakwenda kufanya nini? Kufanya kazi. Au ukaacha mtoto we ukarudi. Yaani tazama, una hamu na mtoto wako, unampenda na ndio unaimtaka yani kuliko chochote. Unaambiwa kuna matatu: kuacha mwili, kuacha roho, kuacha mtoto wako. Kwa hiyo wewe ndio utachagua. Nikasema niko tayari, nitafanya kazi. Lakini nikawa nasema Baba Mfalme Zumaridi, nitie nguvu, nijaze, maana wewe ndio unajua. Kama umenituma kufanya kazi, sipendi mimi kubaki wala mtoto wangu sitaki abaki hapa. Kwa hiyo niko tayari kufanya kazi na nirudi katika mwili na mtoto wangu arudi. Nikasema amina. Baba akanitia nguvu. Nikasema niko tayari.
Yaani Mungu alipomwambia hivyo kwamba mwili wako hauwezi kubaki duniani ukazikwa. Tena akamwambia uangalie mwili, akaangalia hivi duniani akakuta mwili wako umelala kule.
Ndio. Ndio.
Akaambia unaweza ukauacha mwili ukazikwa au kufa mtoto wako.
Ndio.
Sasa Mungu alimwambia hivyo ili atazame roho yake kama ina ushujaa wa kwenda kufanya ile kazi. Kwa angesita hivi na maana ile kazi asingeifanya.
Ndio. Na bado akasema huyu mtoto uliyembeba ni anatafutwa dunia nzima.
Umenielewa hapo?
Yaani ni mali inayotafutwa na dunia. Kwa hiyo ukimwacha kule wewe ukarudi, ina maana ndo ameondoka namna hiyo huyo mtoto. Na mimi nikasema hapana, niko tayari.
Na ndio anamtaka mtoto sasa.
Nikasema hapana, niko tayari kufanya kazi.
Hey, Mungu ana tego.
Nikasema sitoacha mwili na wala sitoacha mtoto. Kumbuka nilijiambia ndani ya nini? Ya roho yangu.
Kwamba sitoacha mtoto wala sitoacha mwili. Baba Mfalme Zumaridi nitie nguvu. Ninakumbuka maneno yake tu, yalikuwa ni manne, lakini kila nikiyataja yalinijaza nguvu. Nikasema amina. Nikashushwa. Akasema sasa muda wa kazi umefika. Tulikoelekea palikuwa ni mbali sana, sijui, yani sikuwahi kufika kwa haraka kama sehemu zingine huwa naenda nafika haraka. Ila kule palikuwa ni mbali. Palikuwa ni mbali, lakini cha ajabu niliambiwa kwanza hivi, utapoenda mtoto wako hatatolewa. Yaani leo utafanya kazi wewe na mtoto wako. Nikasema amina. Sasa mtoto atatokaje? Niliambiwa utakapofika kule karibia na hilo eneo, mtoto atatoka mwenyewe, atabaki wapi? Atabaki juu. Maana yake atabaki anaelea. Mimi nitaendelea kwenda na safari. Kwa hiyo mimi naenda, yeye anabaki juu. Lakini sio ajua kwamba ameganda, hapana. Maana yake alikuwa anatembea na yeye akiwa kule kule juu, mimi nikiwa chini naenda. Nikasema amina. Kwa hiyo mtoto ndo anakuelekeza wapi unaenda. Nikasema amina, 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 amina. Nikaendelea kwenda, nikaendelea kwenda. Lakini akaniambia pindi utakapofika sehemu hiyo watakutambua kwa sababu wewe una alama za kwao na wewe ni mwenzao. Yaani alama ulionayo ndio itakutambulisha na wewe wakupokee kwamba wewe ni mwenzao hapo. Kwenye hiyo sehemu niliyokuwa sasa naenda, wenyewe wanapaita tempo. Kule nilipofika ndio nilijua jina lao kwamba ile sehemu naenda ni tempo ya hao watu sasa. Nikasema amina. Kweli nikawa nimeelekea. Kufika kweli eneo husika, mtoto alitoka. Lakini alipotoka hakutoka kama mtoto wa kawaida ambaye nimezoea kule hata mbinguni namuona akitoka kwa ile staili. Alitoka kwa mwanga mkubwa, yani umbo lilikuwa ni mwanga tu. Lakini ule mwanga unang'aa sana. Ukipiga yani unaenda unafika mpaka mbali, lakini unagawanyika, ule mwanga unasambaa. Nikasema amina. Alipotoka mimi nikaendelea kwenda. Kufika mbele kuna mahali niligandishwa, ni kama nilinyanyuliwa nikatupwa chini. Kutupwa chini nilikuja kuchukuliwa na wale watu wa kwenye hiyo tempo sasa. Wakasema fulani amerudi, fulani amerudi. Wakasema hapana, hebu tuangalie. Wakanikagua. Kunikagua mwili wangu, wakakuta hii alama ya nge hapa kwenye mkono wangu.
Aliichora kama urembo.
Zamani. Lakini cha ajabu hii nge iliposhikwa ilikuwa inatembea.
Miaka
Yaani inatembea, sio tena hii kama mchoro, hapana. Hii nge ilikuwa inatembea. Nikawa najiambia ndani ya roho yangu, Baba, kumbe ile alama niliyoambiwa ninayo na ni alama ya huku. Kumbe ndo hii nge. Nikajikuta nimeichukia pale pale kwa huo muda kwamba kumbe nge ndo alama yao, na mimi nilikuwa tayari ni mfuasi wa huku sasa siku zote. Sijui. Lakini walivyonikagua wakasema ni mwenyewe, twende. Wakanipeleka ndani. Mungu aliniambia kwamba kuanzia sasa huna alama ya huku, maana duniani nimekufutia mpaka mbinguni huna hii alama.
mwambia,
Nikasema amina, lakini mimi bado na ile hofu kwamba kwa nini ile nge imetembea? Kwa sababu walikishika hivi.
yaani Mungu alimwambia hivi, alimwambia kwamba yani hiyo alama alionayo, alimwambia kwamba nenda kule, maana wewe una alama zao, una alama yao.
Ndio.
Unapoenda kule una alama yao. Lakini hiyo alama mimi Mungu nimeshafutia nguvu za kule.
Hauna tena na wala sio mwenzao.
Hauna zile nguvu za kule, wala sio mwenzao. Hii kumbe kabla hajaja mahali hapa, hii alama ilikuwa inasoma kule.
Na nilikuwa naenda ila sijui kama huwa naenda.
Unaona? Yaani alichora kama urembo. Kumbe
Na urembo wala sikuwahi kujua hata maana yake, ila nilichora tu kama watu wengine wanavyopenda kuchora. Kwa hiyo nikashangaa sana kukuta kile kitendo kwamba kwa hiyo hii nge ikanifanya mimi nikapokelewa moja kwa moja, nikasomeka ni mtu wao. Na kuna mtu wao kweli alikuwa ameagizwa huku duniani. Cha ajabu yule mtu niliona amegandishwa juu, lakini aliyogandisha unaweza ukashangaa ni yule mtoto ndo alimzuia juu. Kwa hiyo wakati anataka kushuka, mimi niko naenda, akamzuia juu. Kwa hiyo akazuiwa na ule mwanga, sio hata alimgusa wala alimsogelea, hapana. Mimi nikaingizwa mle ndani.
yaani yule mtu sasa ambaye alikuwa ametumwa kazi duniani huko kutoka kuzimu.
Ndio.
Sio maeneo amemuelewa hapa. Akawa sasa wakati wa kurudi kuleta taarifa sasa huko kuzimu, huyu akawa amewaishwa na Mungu kule kwa ile sura ya yule.
Ndio.
Kwa hiyo yule akagandishwa na mtoto kule, akae kule mpaka arudi toke huyo huko.
Ndio ilivyokuwa. Amina.
Na yule kwa sababu kule alikuwa yaani alipoenda aliposhuka huyu kule chini, walikuwa wanamuona kama ndio yeye huyu. Kumbe yule original yule aliyetumwa sasa duniani kagandishwa mtoto kaganda kule, wewe usiende huko kwanza kuna kazi.
Ndio. Ameganda juu. Mimi nikashuka mle ndani na wakanipokea vizuri kwa sababu ya hii alama. Nikaingia ndani wakaanza kunipa na matibabu. Lakini nilisikia sauti ya Mungu ikisema, usile kitu chochote isipokuwa unywe tu kinywaji kile watakachokupa, na useme hujisikii kula kitu chochote.
Nililetewa chakula, lakini chakula kile kilikuwa ni nyama, hakina kitu kingine. Ninachokumbuka ilikuwa ni nyama, lakini niliambiwa nisiguse. Na ili niendelee kuonekana ni mwenzao lazima nile kitu chochote. Kwa hiyo nilikunywa kile kinywaji. Nilipomaliza kunywa akasema tumpeleke sasa, tumpeleke yani kwa mkubwa wao yule, kwamba tumwambie kama amerudi. Kalika baba ndo hapo sasa kati tunaenda ndo tukakutana na hicho kinjia. Wakasema tumpeleke kwa mkuu, tumpeleke kwa mkuu, tumpeleke kwa mkuu. Nikasema amina moyoni, nakisema huko nasikia mbingu kule inaongea. Nikasema moyoni sasa najiambia mimi mwenyewe, lakini nasema Baba nitie nguvu. Sehemu ambayo kwanza ilikuwa ni sehemu inayotisha sana. Ni sehemu ambayo kwanza umeshaambiwa ukileta mchezo unaacha mwili au unaacha mtoto, na mimi sitaki kuacha vyote. Nikaelekea sasa, wakasema tumpeleke. Wakati tunaenda njia yake ilikuwa ni nyembamba sana, yani kanjia ni kadogo, yani kwa kawaida unakaona ni kadogo, ila ukipita ile njia inapitika na mnapita wote. Wakawa wananipeleka sasa, tunaenda tunaenda, hatufiki, sehemu ni mbali, tunaenda tunaenda tunaenda, lakini mtu unamuona unakoenda, lakini kumfikia yule mtu ndo kuna hatari. Kadri tunavyoenda yule mtu hatumfikii, lakini ndo unaenda hivyo, tunaenda tunaenda tunaenda, kufika mbele wale wakarudi. Sasa natakiwa nipelekwe na mtu mmoja. Kufikishwa mbele katikati ya hiyo njia sasa, ambapo kuna hivyo vitu kwanza unakutana navyo. Kuna mali nyingi sana, kuna hela nyingi, kuna majumba, kuna vile kama zile gold au dhahabu, yani zile almasi zile zinajaa ziko pale. Yani kuna mali zote za duniani zimejaa pale, lakini hela zilikuwa ni nyingi zaidi. Sasa nikasikia sauti ya Mungu Baba anasema, hautakiwi kutamani chochote hapo. Yani usitamani chochote na wala usiguse chochote. Maana yake ukikigusa ndicho kitu watakacho kupatia, watajua ndio umechokifuata. Kwa hiyo watakurudisha duniani na kile ulichofanyaje, ulichokigusa kule huko kwao kwenye hiyo tempo yao. Kwa hiyo nikasikia nasema mbona njia ni ndogo, nitapitaje bila kugusa? Kwa hiyo wakati natembea akasema hutakiwi kugonga hata mguu wala kidole chako, lakini hiyo njia ni kubwa, wewe pita tu, unatakiwa upite vizuri. Unarudishiwa ile kwamba mtoto wako lazima abaki wapi? Pale. Kwa hiyo nikapata ule ujasiri, lazima nipite. Sikuweka roho yoyote ya kusema hapana au kusita.
Sija akafa mtoto.
Hapana. Kwa hiyo nikaendelea kupita. Nilipopita sasa sifiki, nasema baba, mbona sifiki? Akasema hivyo unavyotembea ndio kadri utakavyomfikia. Kweli kafika mbele yule akaniacha. Aliponiacha alikuwa ananipeleka sasa. Nikufika mbele nikapokelewa na mtu mwingine ambaye ndo anakaa na yule baba sasa, huyo ndo bosi wao. Kufikishwa mbele akanipokea yule. Akanifikisha akasema fulani amerudi. Akasema binadamu wameshamkamata huko duniani. Kwa hiyo hivi amerudi akiwa na hii hali ndio. Akaanza kunikagua, akaanza kunikagua, akanikagua, akagusa ile nge. Kwanza yeye ana nge yake iko katikati ya paji la uso. Yaani ile nge yake inatembea na inawaka kweli kweli. Ni kubwa kuliko nge za wale watu wengine wote, hata na mimi. Maana mimi ilikuwa inafanana na wale wengine ambao ndio niliwakuta walionipokea mara ya kwanza. Ila yeye nge yake ni kubwa sana, lakini iko katikati ya paji la uso. Akaniangalia akasema ndio yeye. Amepatwa na nini? Akasema ninawajua binadamu, lazima watakuwa wamemvamia.
Kumbe yeye yuko.
Yeye yuko juu.
Unakumbuka lakini yuko wapi yeye? Mungu amempeleka huyu kwa Zumaridi kwenda kuchukua kitu pale.
Basi kwa hiyo nilipofika pale akaanza kunikagua, akasema pole. Akasema sasa itabidi nikurudishe duniani kwa aina nyingine, urudi kama binadamu wa kawaida. Lengo kubwa la kwenda pale ilikuwa ni hazina. Lazima uichukue hazina. Sasa kuifikia hazina lazima yule aliyekaa pale katikati ndo ana hiyo hazina. Sasa na hiyo hazina ukifika, cha kwanza uioni, unaanza kukutana na zile mali. Basi akaniambia natakiwa nikubadilishie mwili, nikubadilishie umbo. Ukirudi duniani urudi ukiwa na mali, ukiwa mwanamke mzuri sana, nikupe kila kitu. Hivyo ndo utaweza kunikusanyia binadamu kuniletea hapa. Nikawa naitika nasema sawa. Akaniambia tazama nini unakitaka. Akasota nyumba akasema hii ndo naanza kuitanguliza ya kwanza, ina maana ije huku duniani, halafu hivi vingine vitafuata, alafu hela utatangulia nazo wewe wakati unaondoka. Na mimi nikasema sawa. Mimi lengo langu ni lile tu kwamba natakiwa nichukue nini?
Hazina.
Hazina. Ndio kazi yangu kubwa nilopelekwa pale.
Waka akamkubalia vile vyote. Yaani alimwambia ni anatakiwa arudi duniani huku awe mwanamke mzuri sana ili aiteke dunia.
Ndio.
Ashushe watu wengi kuzimu kupitia ule uzuri wake na utajiri wake.
Ili nilete watu.
Kama ni wanaume wajigonge, anapeleka tu.
Ndio.
Simeelewa watumishi wa Mungu. Lakini kumbe lengo lake yeye anamkubalia Lakini lengo yake anataka achukue ile nini?
Ndio hivyo kwa.
Ile hazina ambayo Mungu amemwagiza.
Hazina ndio.
Na hazina alikuwa ameikalia yule jamaa.
Yaani sio rahisi kuipata na wala kuiona, maana mimi mpaka huu muda wote sijaiona kabisa, wala sijajua ipo mahali gani hapo alipokaa. Lakini kwa sababu nilikuwa nishapewa maelekezo kwamba alipo yeye ndipo ilipo nini, ilipo hazina. Kwa hiyo ni lazima sasa niwe makini kutafuta hiyo hazina iko wapi. Sasa wakati anasimama kama anataka anikumbatie sasa, anionyeshe kwamba anatakiwa nirudi duniani huo muda, mimi ndo tulipoanza nini vita, mimi na yeye. Maana natakiwa niguse alafu mimi sigusi. Natakiwa niguse ili nichague kwamba nini niondoke nacho nirudi nacho huku duniani. Mimi sigusi sasa kitu chochote. Kwa hiyo pale akastuka, ni kama akaanza kupiga filimbi ya kule kwao, watu waanze kuja. Niliona maajabu, watumishi wa Bwana, niliona maajabu makubwa sana. Kadi alipokuwa akipiga filimbi wale watu wanakuja kweli, lakini wale watu hawafiki. Kuja kuangalia juu, yule mtoto yaani wakikaribia anawarudisha umbali mrefu sana. Wanarudi nyuma hatua kubwa. Wanaanza tena kukimbia kuja. Kwa hiyo niko mimi na yule baba tu tunapigana pale. Tunapigana, tunapigana. Bahati nzuri katika kuinama nikaiona ile hazina, kumbe ipo wapi? Ipo katikati ya miguu yake, yani miguu ipo katikati. Kwa hiyo kuishika sio rahisi. Alafu sio kwamba ni kitu, yani ni kama box kwanza lile kama sanduku lakini linang'aa sana.
Sanduku.
Wakati tunaendelea kupambana, yule mtoto anazuia, yule naye anataka kushuka, yule aliyekuwa ametumwa huko duniani.
Anataka ateremke sasa huko, anataka amwambie yule mkubwa, sio huyo, mimi sio huyo.
Kwamba mimi sie
Yule mtoto kule amemzuia
huyu kazuia, na huku wale wanaopigiwa filimbi wameshaambiwa huku kuna hatari, na wao wamezuiwa kule kwamba wakija wanarudi.
mtoto.
Ilikuwa ni kitu cha ajabu. Haonekani umbo ila ni mianga tu ile. Mwanga akishusha huku akishusha huku, wote wamesimama, hakuna anayeweza kusogea.
Yaani mtoto ametanda anga lote.
Ndio. Basi nikaendelea kupambana na yule baba. Kadri nilipokuwa nikipambana naishiwa nguvu, naishiwa nguvu. Kuna muda nilishuka kabisa chini, nguvu zote zikaniishia. Nikawa nasema, Baba Mfalme Zumaridi, nijaze nguvu. Kama wewe ndio umenituma kwa kazi hii na nimekuja kuifanya kwa upendo, sina kinyongo chochote. Ninaomba nijaze nguvu niweze kufanya kazi yako. Baba Mfalme Zumaridi, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Nikiangalia juu nikasikia sauti ikasema, mtazame huyo mtoto, tazama huyo mtoto. Nikatazama juu, nikajazwa nguvu. Nikajazwa nguvu kuanzia kwenye macho mpaka kwenye kifua.
Akajazwa na mtoto.
Ile mianga ikanipiga kwenye uso na kifua changu, nikaweza kusimama tena kuendelea kupambana. Wakati napambana napambana napambana, nimeishika tu hivi sasa tunaanza kuvutana. Yeye anavuta na mimi navuta. Yeye anavuta na yeye anavuta, kwa sababu yule alikuwa na nguvu kubwa, akinigusa yani napata maumivu makali sana. Naumia, yani navutwa kila sehemu. Siwezi, nasema Baba nitie nguvu. Hakika wewe ndio ulionituma huku. Ninaamini nitarudi, siwezi kubaki huku wala sitaki kubakiza mtoto wangu huku. Nikawa naita Mungu Baba nisaidie, Mungu Baba. Nikasikia sauti yake anasema, wa kukusaidia ni baba yako, muite baba yako Mfalme Zumaridi. Nikamuita Baba Mfalme Zumaridi, nikaanza kuongea.
Sio mimi Mungu huyo wa duniani.
Ndio. Akaniambia muite baba yako, muite baba yako, muite baba yako. Nilipomuita baba akaniambia geuka pembeni, nikageuka pembeni, akanijaza nguvu. Ndio nilipopata nguvu ya kubeba kile kisanduku kile hicho cha hazina kutoka nacho. Sasa kutoka ilikuwa sio rahisi, ilikuwa ni kazi kubwa mpaka utoke ufikie sehemu unaotakiwa kwenda ili uwe salama. Tukaanza sasa kuvutana pale, mimi nimeshapokea, huku wananikimbiza, huyu wa juu naye akafanikiwa akashuka. Kushuka ananikaribia hivi sasa, tukaanza kupigana, mimi niko chini, yeye yuko juu. Kwa hiyo kama akawa ananizidi nguvu hivi. Mimi nikasema Baba Mfalme Zumaridi nisaidie, nijaze nguvu, nitie nguvu Baba niweze kukamilisha kazi yako. Kweli Baba akawa ananitia nguvu. Nikinitia nguvu nikapata akili, akaniambia tazama juu, tazama juu, tazama juu. Kumtazama, kumwangalia yule mtoto, alinivuta kutoka hatua ile aliyokuwepo yule aliyosimama sasa, alikuwa anashuka. Mimi nikapanda juu zaidi, na maana hana uwezo wa kurudi kupanda wapi? Juu.
Yule aliyekuwa kama huyu sasa.
Ndio. Na tunafanana kila kitu mpaka ile alama, wote iko mkono wa kushoto. Wote iko mkono wa kushoto mpaka sura. Nina maana sura yangu ilifanana na sura yake mpaka umbo. Nikawa nasema yani moyoni sasa, lakini kikubwa nataka nikamilishe nini kazi. Nikawa sasa alipopandishwa juu, mimi nikapanda juu zaidi yake. Kwa hiyo akawa hawezi kunifikia. Nikaendelea sasa kukimbia na huku wao wanaendelea kukimbiza. Tulipofika mbele nilipata bahati mbaya nikaanguka. Nilivyoanguka yule mtoto alikuja kwa mbele, maana walikuwa wameshanifikia. Ile hazina ilibadilishwa ikawekwa mgongoni hapa katikati ya shingo na Na mgongo, ikatulizwa hapo, lakini alizuia kwa mwanga. Tukaanza sasa mapambano pale, pigana pigana kweli kweli, tukapigana yani kuliko yani pigana. Tuliokuwa tunafanana naye alikuwa na nguvu sana, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anatumwa huku duniani. Tukaanza sasa kupigana kupigana, ile hazina imezuiwa wapi? Mgongoni. Na aliyoizuia ni nani? Ni mtoto. Nikasema hapana, baba nitie nguvu, lazima nitoke hapa na huyu mtoto atoke hapa. Kuna muda nilizidiwa kweli, nikaanguka chini, lakini nikasikia sauti yule mtoto anasema mama, nikasema ni mimi nilikuwa namuita baba, baba nisaidie, baba nisaidie. Lakini nilipokuwa nikiongea, kumbe hadi huku kimwili inadhihirika sasa, yani huku nilikuwa naongea kabisa, waliokuwepo ndani wanajua. Nikasema baba nisaidie, baba mfalme Zumaridi nisaidie, baba nitie nguvu, nitie nguvu, nisaidie. Kwa kweli niliona maajabu yake. Baba alinitia nguvu pale. Alipotitia nguvu nikaweza kusimama. Lakini yule mtoto akanasema, wewe ni mama yangu, wewe ni mama yangu, siwezi kukuacha, nimepewa kazi ya ulinzi, lazima nikulinde, tutatoka pamoja hapa, lazima nikutoe mama yangu, funga mkanda, kaza, tutoke hapa. Nikasema amina. Tukaendelea kukimbia sasa. Kufika mbele, kumbuka naye pambana naye, yeye yuko juu, mimi niko chini. Kaendelea kukimbia. Kufika mbele, kilichonishangaza nilikuta watu kama waliokufa muda mrefu sana ndio wanafungua lile geti, hawana mwili, yani zile nyama nyama zile hamna hata moja, yani ni mifupa kabisa, yani ni mifupa afu ni wadogo.
Mifupa skeleton
Kwa hiyo ndio walioshika lile geti wakasema, hakika hakika wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Ndio jina la kwanza nianza kulisikia pale, hakika siku moja utakuja kutukomboa na sisi. Nikasema amina. Wakafungua geti, nikawa nimetoka.
misukule hao.
Kutoka nikakutana na watoto ambao nilishawahi kuwaona tena huku huku ndani, na baba anajua. Akasema hakika tunaamini kama umeweza kukomboa hii sanduku na sisi siku moja utakuja kutuokoa. Nikasema amina. Nilipotoka nilitoka peke yangu. Yule mtoto sikujua na yeye alitokaje, maana mwishoni niliona tu ule mwanga. Mimi nikawa nimerudi mbinguni. Kurudi mbinguni nikamkuta baba Mfalme Zumaridi. Wananipokea kwa shangwe sana, kuna sherehe kubwa ilikuwa inaendelea pale. Mungu Baba akasema, hakika wewe ni shujaa, hakika wewe ni shujaa, unaenda kukamilisha kazi ya mwanangu. Hichi kitabu, kile kitabu kilikuwa kinapiga kelele sana, kinaongea, asante, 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 leo umetukomboa, leo umetukomboa, leo umetukomboa. Tulitekwa kwa miaka mingi, leo tunaenda kwa mtu sahihi. Hakika mimi ni kitabu. Ndio nilijua pale kama ndani ni nini, ni kitabu. Hakika mimi ni kitabu, pindi atakayenisoma au kunifungua ndio atakayemiliki dunia na ulimwengu mzima. Hasa na mimi moyo nikasema, kwa hiyo baba yangu ameshamiliki ulimwengu na dunia nzima. Kwa hiyo sherehe ikawa kubwa, kila mmoja ananishangilia. Niliona baba alicheza, sijawahi kuona. Nikasema baba yangu anacheza kwa namna gani? Sijawahi kumuona akicheza namna hii. Akasema ni lazima acheze, ni miaka mingi sana, hii ni ahadi yangu kwake, nilimwahidi kwa miaka mingi, ni lazima acheze. Na baba huku akiwa anacheza anasema, leo baba yangu katimiza ahadi yake, leo baba yangu katimiza ahadi yake. Baba akawa anacheza sana na wale malaika wa mbinguni pamoja na Mungu Baba. Nikaona vitu vya ajabu vingi, sherehe ni kubwa, nikawa nashangaa, nasema hii ni nini? Mungu Baba akasema, hii ndio hazina ambayo mwanangu anatakiwa amiliki dunia, na dunia hii iko ndani ya hichi kitabu pamoja na ulimwengu wote. Nikasema amina. Akasema sasa umebakiza kazi moja ya kupata funguo. Ukipata funguo ndio mwanangu amemiliki vitu vyote. Lakini kwa sababu umepata kitabu tayari ameshamiliki dunia na ameshamiliki na, yani tuseme amemiliki yani na kila kitu kilichopo. Yani kila kitu kilichopo ndani ya dunia ni mali ya baba yangu Mfalme Zumaridi. Nikasema amina, amina, amina. Basi sherehe ikaendelea huko, sherehe kubwa tu ikaendelea ikaendelea mpaka nilipoweza kurudi tena kwa baba yangu Mfalme Zumaridi. Naye nikakuta yuko na sherehe, yani anafurahi tu. Umeona?
Ayule mfalme. Kumbuka kile kitabu cha hazina, sehemu ambapo kilikuwepo ndio kuna mali zote.
Ndio.
Simeelewa tu? Ndio kuna mali nini? Ndio mali zote, ndio pale palipokuwa na ile hazina. Ndio kuna mali zote, majumba, magorofa, manini, yani yale yote yalikuwa nayaona hivi.
Kila kitu kilikuwepo pale.
Umeona? Umeona? Yote. Ndio maana mtu akitaka huku anaenda kule, anajiungamanisha Freemason, anapewa. Anapewa. Kumbe ile sanduku la hazina shetani kipindi anashushwa duniani aliiba kule juu. Simeelewa tu? Akashuka nacho huku kuwapa wanadamu wamwabudu wote ndio wapate mali.
Wewe alichokifanya Mungu jana. Jana tumekula nyama hapa. Tunakula Jumapili. Na Jumapili siku nyingi. Jana nilisema ni Mungu lazima nikupe shukrani. Soda wote piga mpaka watoto kunywa juisi. Kitabu cha yani kitabu cha kumiliki. Kaeni watumishi wa Mungu. Wanaosujudi ndio waliokula wali na nyama. Yenyewe mfano. Kumbe kile, kwa hiyo ile hazina ndio imejaa baraka zote za wanadamu. Sio ndio watumishi wa Mungu? Baraka zote za nini? Za wanadamu ndio ziko mle kwenye ile hazina. Jamani, alipotoroka kule akaiba. Akashuka navyo kule. Ndio maana alipokuta alipokuwa amekaa pale yule jamaa kazungukwa na miliki, miliki, miliki. Na Mungu akamwambia usiguse, iwe ni gari, iwe ni nini, iwe ni nyumba, usigusa, pita kwa utaratibu. Ukigusa tu anaonekana, unaonekana kama ni mwenzao, utaanza kuyapata kule duniani haya mambo ya kuzimu ya kishetani. Kwa hiyo unakuta mtu yani masikini, afanikiwi, mpaka aende akajiunge Freemason ndo apewe. Mpaka aende kwa mganga apewe ndagu ndo apewe. Lakini kusema tu Yesu anaweza, si hamna. Unaona? Umeona tumisha Mungu? Haya, Baba nibariki basi Zumaridi. Unaona? Unaona baraka zilikuwa zimekaa pale. Zilikuwa huko. Jamani liiba. Hii dunia nzima iliabudiwe. Na kweli kaliabudiwa. Si ndio? Wewe mtu ukimwona amemiliki hata kajumba tu, lazima kuna ilizi pale chini ya nyumba. Ukimwona mtu hata kanyumba kamoja tu, hakako salama ya jumba. Hakako salama, hata kamsingi tu. Kajenga hata kamsingi hakako salama. Lazima kana nguvu ya giza. Lakini mtu kusema kama ujenge tu kwa halali bila nguvu ya giza ufanikiwe. Msingi unapigwa loki. Hivi yani mambo hayaendi. Kwa sababu baraka zote zilikuwa zimeshikiliwa na jamaa. Ndio sasa juzi ameenda kuchukua ile sanduku la hazina. Na Mungu sasa hivi ajabu akamwambia kwa ili kusudi roho yake ifanyeje? Iwe na uchungu. Ukienda bila ushujaa ndani ya roho yako, utamwacha mtoto na ndio mtoto anamtaka. Muona Mungu alipoenda kumtegea, akamtegea pale pale penyewe. Au utaacha roho yako na uona mwili. Akaangalia hivi akiwa mbinguni akaona mwili umelala. Unaona mwili umelala hivi, ndio utabaki hivyo na utaenda kuzikwa. Kwa hiyo unapaswa uende kwenye ile eneo, unaenda kuchukua kile kitu kwenye ile eneo, uende kwa ushujaa wa hali ya juu bila roho kushtuka shtuka. Wengi wanashindwa kufikia hapa. Maana mimi nikiwaambia wanakuwa na roho zile za wanashindwa kwenda kuchukua. Aliambiwa. Yaani yote aliambiwa, yaani kuna watu
Hakuna aliyewahi kufika hapa, na kila aliyefika aidha alibaki au wakati wa kuagizwa akaanza kusema niache mwili tena, kuna kufa. Kwa hiyo ukishaweka tu mashaka ndani ya roho yako, ina maana wewe upelekwe tena, huwezi kupelekwa hilo eneo wala huwezi kulijua liko mahali gani.
ufiki.
Maana hata mimi wakati napelekwa sikuambiwa naenda wapi, yaani nilikuja kujua nafuata nini baada ya kukaribia kufika hiyo sehemu.
Amina haleluya. Haya, waambie saa ya muendelezo ya leo sasa. Usiku wa leo. Sikiliza sasa mtumishi wa Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.